Kwa jina naitwa Mr. Mathias Emmanuel Sakware au kwa jina maarufu Mr. Gwandu. Karibuni sana waandishi wa habari katika tukio hili la leo la kuendeleza vipaji vya watoto wetu. Kwa kweli kabla hata sijaendelea, ni ushukuru uongozi na hasa mmiliki wa shule za Trust St. Patrick, Mama Dina au Dr. Dina kwa kuturuhusu hili tukio kufanyika siku ya leo. Shule ya Trust St. Patrick kwa kweli ni shule ya kipekee kwa hapa kwetu nchini Tanzania. Hapa ndipo mahali ambapo vipaji vya watoto vinaibuliwa, lakini sio tu kuibua vipaji, lakini vinaendelezwa. Kwa mfano kama mlivyoona ninyi wenyewe, kuna mtoto ambaye kipaji chake kiligundulika huko Dodoma na akawa amesafirishwa kutoka Dodoma kuja hapa Arusha. Waziri Ulega, waziri wa ujenzi, angeliweza kumpeleka shule nyingine yoyote, lakini kwa kufahamu historia ya shule ya Trust St. Patrick kwamba ni kituo cha kuendeleza vipaji vya watoto vya aina tofauti tofauti kabisa kama mlivyojionea, alimleta huyo mtoto kutoka Dodoma, kumsafirisha akamleta hapa ili kipaji chake kiendelezwe. Na kwa kweli sio huyo tu aliyeletwa hapa na Waziri Ulega. Mliona vile vile binti ambaye anafanya kazi ya ushonaji. Ni darasani yuko makini sana. Yaani yule hatuna hofu kwamba hawezi kupata A, ana uwezo mkubwa sana wa kupata A zote masomo yake yote, lakini vile vile anapenda masomo ya amali, masomo ambayo yanamjengea stadi zingine tofauti za maisha, yani life skills ambazo ndio muhimu katika ulimwengu wa sasa. Tumekuwa tukisikia tokea huko nyuma na tumekuwa tukisoma kwenye vitabu na nyewe mnafahamu kwamba wazungu wanaibua vipaji vya watoto wao tokea wakiwa wadogo kabisa. Lakini hilo sisi hapa shuleni Trust St. Patrick tumeanza kulifanya kwa vitendo na tunalifanya kwa sababu ya msukumo wa mwenye shule mwenyewe. Dr. Dina, kiukweli sio kwamba nalisema hili kwa sababu namsifia, hapana, ni ukweli kabisa kwamba wiki moja mbili zilizopita alitoa maelekezo mahususi kabisa kwamba angetamani kuona vipindi vya kilimo kama mboga mboga mnavyoziona, vipindi vya namna hiyo vionekane kwenye ratiba ya shule, vipindi vya ushonaji vionekane kwenye ratiba ya shule, vipindi vya shughuli kama hizi zingine. Kwa mfano sasa mmeleta watoto kuandaa ala hizi za miziki ya asili. Vyote hivi anataka vionekane katika ratiba ya shule. Uokaji wa mikate shule hii inatengeneza. Tutawapeleka huko mtaona. Mmeona maeneo haya mengine tofauti tofauti, mmeona huko kwenye chumba cha sayansi na sanaa, mmeona mambo ambayo vijana wanayafanya, lakini vile vile mmeona chumba cha ushonaji, mmeona kazi wanazozifanya watoto. Mmeona yule binti ambaye alimshonea rais sketi, mmeona alivyo na uwezo wa kushona. Kwa hiyo mmeona vyote hivi. Nafikiri baada ya tukio hili tutawaonesha vile vile, mtaona waandishi wa habari sehemu ambako watoto wetu vile vile wanafanya kazi ya upishi na uokaji wa mikate. Na hii mikate wakati mwingine vile vile wanaiuza watoto hasa kwenye matukio makubwa ya shule, kwa mfano siku za graduation na cultural day na mkitaka niwaeleze vile vile ni kwamba tu kwa kweli watoto wetu waliibuka washindi, tena washindi wa kwanza kabisa kwenye debate juniors category, na mmoja wa mtoto wetu anaenda hatua nyingine inayofuata sasa, kwa maana ya anapelekwa Dubai na amepewa full funding kwa maana ya atapewa tiketi ya kwenda na kurudi na shughuli zote zitakazofanyika huko zimekuwa funded na Africa Child Debaters. Na kwa kweli haya ni mambo ambayo shuleni kwetu tunayafanya na shule inaendelea kuyafanya, na inawezekana tu kwa sababu ya mwenye shule kuruhusu. Isingelikuwa ni mwenye shule kuruhusu na kutaka haya yafanyike, isingelikuwa rahisi sana sisi kuyafanya yote haya. Asanteni sana. Pengine kama kuna jambo la msingi sana ambalo mnapaswa kulifahamu ni kwamba St. Patrick inapatikana Arusha.
Maeneo ya Sakina, pembezoni kabisa mwa barabara inayoelekea Nairobi kutoka Arusha mjini. Na kwa kweli mzazi yeyote ambaye ana mpango wa mtoto wake kusoma vizuri, sio tu kusoma na kupata A, lakini kusoma na kupata stadi zinazoweza kumsaidia katika maisha, hapa ndipo mahali ambapo unapaswa kumleta mtoto wako.
Kwa majina naitwa Rizwan Martin Sheli, ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya St. Patrick School. Safari yangu hapa shuleni ilianza baada ya Waziri Ulega kukiona kipaji changu kupitia mtandao wa kijamii. Naishukuru serikali kwa kunifadhili kimasomo na kukiendeleza kipaji changu cha mkandarasi. Asante. Huu mchoro unaoona ni yani, umeona hapa katikati hapa hivi ni mnara wa Mwenge hapa Arusha hapa ndio huo hapa. Kutoka hapo hivyo utaka uende huku hivi, utaka upite hivi, hasa ukitaka kwenda hivi huku hivi ni Kisongo, ndio Kisongo na yani uwanja wa ndege airport Kisongo. Kutoka hapo hivyo unaenda Kisongo roundabout. Kutoka hapo hivyo kutoka hapo unakuja tena hapa hivi, hii barabara ya kuendea Kenya hii. Afu hapa hivi ndio kwa pembeni hapa hivi ni yani kama ndio shule yetu sasa ya Trust. Ndio iko hapo hivyo
Junction ile pale.
Afu kutoka hapo hivyo unarudi tena huku hii barabara ya kuendea stendi kuu ya mabasi hapa Arusha ndio hii hapa. Kutoka hapo hivyo unaelekea Mlima Meru huu hapo. Kipindi nilikuwa nyumbani, yani nilikuwa napenda sana kuangalia taarifa habari ambazo vile yani ambazo zile ambazo zinaeleza kama barabara si imenandia yani kama imetoboka au nini, ndo nandia wanatengeneza hivyo, ndo napendanga mimi ndo kuangalia huko. Au siku zingine yani nilikuwa kama nipo yani nafuu, naenda kule barabarani napita nazunguka zunguka huko naangalia barabara ilivyoenda, nikimaliza nakuja nyumbani na kibuni kutumia simenti, udongo na mchanga na kokoto. Ilikuwa siku kama ya matembezi, yani nilitolewa out na Madam Dina, yani kwenda mjini kuona yani barabara yani vitu hivyo. Ndo nilivyoenda sasa, ndo akaniambia hivi, hem twende kwenye ile hoteli ya wapi wanapaita hoteli ipo kule mjini kule vile karibu na mnara wa Mwenge, ndo kwa pembeni huko hivi. Sasa ndo tulivyo ndofika hapo hivyo, akasema hivi, hebu ndo twende huko hivi ukaone nandia hii roundabout ya kwetu, yani hii kubwa ndo kuliko zote hapa mjini Arusha. Nikasema sawa. Ndo nilivyoenda nikakiangalia kikakaa kwenye akili. Nilivyokuja huku hivi, nilivyokuja nikajidesign yani hapa hapa, na Madam Dina alivyoona alishangaa bala.
Kwa majina naitwa Faida Mohamed Masud, mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Trust St. Patrick. Tulianza masomo ya amali, tunakuaga na masomo ya amali katika shule hii, na mwaka 2024 ndipo tulijikita zaidi katika kujifunza masomo haya na ndipo kipaji changu kilianza. Tulifundishwa masomo ya ushonaji, uokaji, kilimo na vinginevyo. Mimi nilipenda sana ushonaji. Tulifundishwa na nikaweza kuelewa, ndipo kipaji changu kilikuwa. Na mwaka 2024 shule yetu ilikuwa ni moja ya shule ambayo ilialikwa kwa ajili ya maonyesho yaliyofanyika jijini Dodoma kwa ajili ya kukuza kitengo cha amali. Ndipo nilipata nafasi ya kukutana na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na nilimshonea nguo na kumpatia, na Tumaini alifurahia sana nguo hizo na hata alizivaa. Asante.
Naitwa Mwalimu Albert, nafundisha katika shule ya St. Patrick, masomo ya science pamoja na sanaa. Shule yetu kutokana na mtaala mpya kuna masomo ya amali, ambapo masomo ya amali tunafundisha kwa vitendo. Inamaanisha kwamba kwa mfano kama mtu ana ndoto ya kuwa labda kama ni mhandisi, anatamani kuwa daktari, tunakuwa tunamdirect kwenye lile eneo ambalo anatamani kuwa. Inamaanisha kama anatamani kuwa daktari, kitu cha kwanza ambacho tunakuwa tunatamani kukijua kutoka kwake ni kwa nini, kwa sababu hawezi akawa anasema labda anatamani kuwa daktari alafu hajui sababu ya yeye kuwa daktari. Kwa hiyo tunakuwa anakuwa anaandika kwa nini anatamani kuwa daktari, labda kwa nini anatamani kuwa engineer. Baada ya hapo tunakuwa tuna video mbalimbali kwa sababu tuna darasa la kufanya projection, tunatumia projector na kompyuta. Kunakuwa na video mbalimbali ambapo zinakuwa ni video, kuna za mapilot, kuna maengineer, kunakuwa na career mbalimbali ambapo sasa kupitia hizo video zinakuwa zina motivate mtoto, ambapo sasa mtoto akishajua kwamba anatamani kuwa daktari, hakutakuwa na haja tena ya kumchapa kwa sababu anajua kwamba kupitia hichi ambacho natamani kuwa lazima atakuwa anajipush mwenyewe. Kwa hiyo inamaanisha hata ukiwa unamkanya unamwambia labda umefeli, lakini unatamani kuwa daktari, inamaanisha atakuwa ana ile kuna kitu ambacho kinamdrive, yani kinakuwa kinamsukuma kwamba aendelee kupambana zaidi.
Okay. Je, imeshawahi kutokea labda kuna mwanafunzi akatamani kuwa daktari lakini mkimwangalia mnamwona hayuko kwenye udaktari, yuko sehemu nyingine. Huyu mnamsaidiaje?
Kwa mwanafunzi kama huyu hapa, inabidi kwanza kukaa naye chini na kumshauri. Unamshauri, unaambia kwamba hili eneo la huku sasa, huku ukikaa upande huu utakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kuna mwanafunzi kama huyo kweli nishaikutana naye, alikuwa anatamani kweli, anatamani kuwa sehemu mbili, ila nikimwangalia alikuwa ni nani, nikimwangalia ni mhandisi kabisa, anavyochora, anavyo design, ukimwambia, ukimpa project afanye, anafanya, yani unaona kabisa huyu hapa anapaswa kuwa engineer. Inamaanisha hapo hivi inakuwa ni ukiwa unampa maelekezo anakuwa anaelewa. Na kupitia hii hapa ni mpaka kwenye kumshauri huyu mtoto inakwenda mpaka kwa mzazi. Kwa hiyo unakuta nawasiliana na mzazi, mzazi akija kuangalia maendeleo ya mtoto, anaangalia maendeleo ya mtoto darasani pamoja na nje ya darasa. Kwa hiyo namshauri mzazi kwamba mtoto inabidi tumlee katika mstari huu. Huyu hapa anafaa kuwa sehemu hii. Kwa hiyo inakuwa ni